Leo tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2023 nimehitimisha ziara ya siku tatu iliyokuwa nikifanya katika wilaya ya Mafia. Ziara hii ililenga kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo, lakini ikiwa ni pamoja na kukagua taasisi mbalimbali za serikali, kuongea na wadau mbalimbali, ililenga kuongea na wadau mbalimbali wa maendeleo walio katika wilaya ya Mafia. Kwa kifupi, tumetembelea hifadhi ya bahari, tumetembelea shirika la umeme TANESCO, tumetembelea TRA, mamlaka ya mapato, RUWASA, mamlaka ya bandari, tumetembelea magereza, tumetembelea vikosi mbalimbali vya ulinzi na usalama vilivyoko wilaya ya Mafia, lakini tumetembelea hospitali ya wilaya ya Mafia. Kwa ujumla tumeweza kubaini baadhi ya mambo ikiwa ni mapungufu madogo madogo katika utendaji, lakini kwa kiasi kikubwa naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana watumishi walioko katika wilaya ya Mafia kwa kazi kubwa wanayoifanya. Tumeona changamoto mbalimbali wanazokutana nazo ikiwa ni pamoja na changamoto kubwa sana ya ikama ya watumishi. Wilaya ya Mafia ina asilimia chini ya 50 ya watumishi wanaotakiwa kuwepo. Kwa hiyo watumishi wachache waliopo wamejitahidi kuboresha huduma na kuifikisha Mafia hapa ilipo. Kwa mfano, katika hospitali ya wilaya ya Mafia au katika Wizara ya Afya, watumishi wa Wizara ya Afya walioko wilayani Mafia, tuna upungufu wa watumishi 416, sawa sawa na asilimia 50 plus ya watumishi wanaotakiwa kuwepo. Lakini pamoja na upungufu huo na changamoto hiyo, bado wanajitahidi katika kutoa huduma bora za afya katika wilaya ya Mafia. Lakini ni mshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake anayoiongoza kwa jitihada kubwa ilizofanya za uboreshaji wa huduma ya afya katika wilaya ya Mafia. Tunaona tumepata jengo zuri sana kwa ajili ya OPD, lakini jengo la ICU. Hii ni jitihada za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini pia tumeona kwamba jinsi gani bohari ya dawa imejitahidi kutoa dawa kwa asilimia zaidi ya 90 katika hospitali ya wilaya ya Mafia. Changamoto ndogo ndogo tulizokutana nazo ni changamoto za kiutendaji, lakini zingine ni za kisera. Mafia kijiografia imezungukwa na maji na ina visiwa vidogo vidogo. Utoaji wa huduma katika visiwa hivyo unategemea kwa asilimia kubwa sana usafiri wa bahari, ikiwa ni pamoja na uimara wa bandari pamoja na viwanja vya ndege. Kwa hiyo tunakutana na changamoto ndogo ndogo za kisera, lakini zingine ni za kiutendaji katika sekta nzima ya usafirishaji. Kwa hiyo tumeyabeba baadhi ya mapungufu, tunaendelea kuyafanyia kazi na tunaamini tutaitoa Mafia hapa ilipo tuipeleke mahali pengine kwa kushirikiana sisi kama serikali pamoja na taasisi na wadau mbalimbali wa maendeleo walio katika wilaya ya Mafia. Mafia pia inaweza ikawa kitovu cha utalii kutokana na potentials zilizopo katika wilaya ya Mafia. Wilaya ya Mafia ni wilaya pekee hapa yenye samaki mkubwa anayejulikana Papa Potwe, ambaye amekuwa kivutio kikubwa sana cha utalii wa ndani na wa nje ya nchi. Lakini pia tuna mji wa kale, tuna bahari yenye bichi nzuri, mandhari mazuri. Kwa hiyo naona hivyo vitu vyote vinaweza vikachangia pato la taifa endapo tutavitumia vizuri kwa kuutangaza utalii wetu, na tutaongeza idadi kubwa ya watalii hapa Mafia. Kwa kifupi, nipende kuwashukuru waandishi wa habari kwa kuwa pamoja nami kuanzia tulipoanza ziara hii mpaka leo ninapohitimisha. Asanteni sana.